Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Fei amekuwa mchezaji mkubwa sana baada ya kuja Azam. Haya matukio yote unayoona yangetokea wakati kabla hajaja Azam wala isingekuwa story. Ila baada ya kuja Azam Fei kawa mkubwa sana. Kila anachokifanya ni story. Kila anachokifanya Fei ni story. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa story za Fei kutokana na ukubwa wake. Wala hakuna kitu chochote cha tofauti. Hakuna kitu chochote cha tofauti cha ajabu kwenye mchezaji kubadilishana jezi na wachezaji wengine. Labda nikwambie, ile jezi ambayo alibadilishana na Kapombe. Na Kapombe naye alichukua jezi ya Fei na akavaa. Lakini hamna anayejadili. Unaona sababu? Kila mtu anajadili mtu mkubwa. Umeona? Kwa sababu Fei ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo wacha wa Tanzania wafurahie. Kwa sababu hizi moment zinaweza zisije hivi tena. Yaani inawezekana ikachukua miaka zaidi ya 10 Tanzania kumzalisha mchezaji mkubwa kama Fei. Inaweza ikachukua muda mrefu sana. Wewe niambie, Fei tangu amekuja Azam, amekuja kwetu sisi 2023. 2023 Julai amekuja. Tangu wakati huo Fei anazungumzwa mno kuliko mchezaji mwingine yoyote. Nikikwambia rudi nyuma miaka 10 iliyopita kabla ya 2023, rudi mpaka 2013. Ni mchezaji gani ambaye alizungumzwa sana hivyo? Hakuna. Rudi tena 10 nyuma yake, hupati mchezaji ambaye kakataa kutoka kwenye headline. Mchezaji ambaye kakataa kutoka kwenye headline kwa muda wote huo, hakuna. Kwa hiyo inawezekana ikachukua miaka mingine 50 baadaye Tanzania kumpata mchezaji anayezungumzwa kama Fei. Kwa hiyo wacha watu wamfurahie. Huyu ni mchezaji wa Tanzania, hii ndio mali ya Tanzania ilionayo sasa hizi. Wacha Watanzania waifurahie, kila mtu apate portion yake. Kama utamkosa kucheza timu yako, basi umpate moyoni kwako kwa kuongea, kwa kumtaja. Unafahamu eh? Gazeti limpate kwa kumwandika. Media hivyo ndio huyu ndio kitu cha kufurahia sasa hivi. Tanzania ina wachezaji wengi wa Tanzania na wageni, lakini hamna anayezungumzwa kama Fei.
Lakini hakuna chochote.
Hakuna chochote, hakuna chochote. Mimi nakwambia Fei utamuona, ulimuona jana Fei, ulimuona juzi, utamuona leo, utamuona kesho, msimu utaisha, utamuona Fei na Azam. Hivyo hivyo. Atakuwa yupo tu, watu wanamzungumza kwa sababu wa kwao, utafanya nini? Uweze kwenda kumzuia Mtanzania kumzungumzia Mtanzania mwenzake, utazuia vipi sasa hii kitu?
Mimi nikushukuru sana Kinyonga. Asante sana.
Asante sana.